Naomba utulivu. Naomba utulivu. Samia sio mtu mdogo, akitaka kusengenywa utulivu natakiwa uwepo, si ndio? Sasa naomba utulivu. Leo huu ni mkutano wetu wa 7. Na hii ni wiki ya 3. Tuko hewani, kila jimbo tukuingia tunafanya mikutano zaidi ya 5. Naomba utulivu mama, tafadhali sana. Tumeenda mkoa wa Manyara wote, majimbo yote, Tanga majimbo yote, karibu kata zote. Na sasa tumeingia Kilimanjaro wiki iliyopita. Tutamaliza Kilimanjaro baada ya siku 3-4, tunaingia Arusha. Kazi hii inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe. Swali la msingi la kujiuliza, toka umeanza kumsikia mwenyekiti Mbowe yuko kwenye kazi hii ya kutafuta demokrasia, pengine ni miaka 32 iliyopita amefanya kazi hii. Moshi, hii kazi sio rahisi sana. Na tumeongea tulikotoka kwamba tukiangalia wananchi mnavyochukulia masuala ya kisiasa, kuna wakati mnavunja moyo sana walioko mbele yenu. Tumekuwa Rombo, Same, matatizo ya nchi yote yanafanana. Tatizo la msingi ni umaskini. Watu wamepigika sana. Watu wana hali mbaya sana. Watu wana hali mbaya, wanawake na wanaume. Tumepoteza matumaini ya kuishi kabisa. Leo kila ukiamka asubuhi, kundi la vijana 10 unaokutana nao wakikuzunguka, ukiwasha kiberiti wanalipuka. Vijana wamekuwa walevi si kwa sababu wametaka kuwa walevi. Wanaamka asubuhi hawana pa kwenda, wamepoteza matumaini kwa sababu ya umaskini. Kuna kesi zinaendelea Dar es Salaam za wadada wanaitwa madada poa. Ni dada zetu, ni kazi wetu, ni nefi wetu, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu. Leo nimesoma kwenye gazeti, mfamasia mmoja amekiri mahakamani ili alipe faini kwamba yeye ni kahaba. Msiwanyoshee vidole mkiwaona. Wamepelekwa kwenye hiyo hali na umaskini. Ukiona binti anakwenda barabarani akauze mwili wake kwa shilingi 3,000, hajapelekwa na tamaa ya mapenzi, amepelekwa na umaskini uliopindukia. Hali ni mbaya. Baba zetu wote wanashinda vijiweni, wanaumwa, wana presha, wana sukari kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hawaoni matumaini kwa watoto wao. Wazazi wetu wanaumwa. Leo nimesoma pia gazeti jana, nchi hii inatumia trilioni 1.1 kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukizwa kama kansa, figo, presha na sukari. Haya magonjwa yanasababishwa mengi na msongo wa mawazo na lifestyle mbaya. CCM inaua wazazi wetu kabla ya umri wao. Hali ni mbaya sana. Vijana wote nchi nzima kazi wanayojua ni kuendesha pikipiki. Wanakufa kila siku, wanavunjika kila siku. Tumetoka Mwika. Mwika leo kulikuwa na mazishi ya watu 5 ambao wamekufa kwa sababu ya bodaboda. Wanapita wanawaambia hizi bodaboda ni kazi. Kama ni kazi wake zao wakafanye, kama ni ajira waume zao wakafanye. Mwambieni Samia, kama bodaboda ni ajira, amchukue Abduli ampe bodaboda Moshi mjini. Hizi sio kazi, hizi sio ajira. Hawa vijana hawana pa kwenda, wanatafuta mahali pa kujishika. Mambo yote haya, umaskini wote huu, hali mbaya uchumi na wakabili, mfumuko wa bei, mfumuko wa bei, wazazi wanashindwa kusomesha watoto, wazazi wanashindwa kuafodi matibabu. Mambo yote haya, naomba utulivu wangu, mambo yote haya Hayasababishwi na Mungu. Niliwaambia hapa tena, yanasababishwa na chama cha wajinga, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tawaambia jambo moja. Nchi hii ikipata uongozi unaofikiri, Uingereza hawawezi kuwa na maisha ya Tanzania. Denmark hawawezi kuwa na maisha ya Tanzania. Nchi hii inaweza ikawa ni nchi ya pili ya matatu Afrika kwa kuwa na rasilimali nyingi. Hakuna bodaboda utaiona barabarani, hakuna mama ntilie utaiona barabarani. Sekta moja tu ya utalii ikifanywa kazi vizuri ingeweza kuajiri population robo nusu ya Tanzania nzima. Kwa nini haya mambo hayawezekani? Ujinga. Nafahamu rais alicheza sinema. Kuna wakati rais amekuwa Rambo, Samia akawa Chuck Norris, wakacheza kitu kinaitwa shughuli. Ni rais Tanzania, ni mashuhuri Tanzania kwa sababu ni rais. Ungetaka kufanya sekta ya utalii ikue, haumtumii Samia kuweka mabango yake New York, unamtumia mtu kama Ronaldo, Messi ambao dunia nzima inawajua. Ukichukua bango la Messi ukaliweka New York Times Square pale Marekani, Messi ana watalii zaidi ya milioni 1 kwa mwaka. Unaweka picha ya Mama Samia, wanamjua Zanzibari na mwenyekiti Mbowe ambaye alimweka jela na kuendelea kwenye maridhiano. Kwa ukiona tunashindwa, hatushindwi kwa sababu tuna hali mbaya, tunashindwa kwa sababu hatuna uongozi wenye maarifa. Fikiria, mchukue Ronaldo, mpeleke Ngorongoro, arushe picha kwamba yuko Ngorongoro, mchukue na Rais Samia ama hata Ruto, mpeleke Ngorongoro. Nani atakuvutia wafuasi wengi kujua Ngorongoro kuna nini? Ni Ronaldo. Rwanda ni nchi ndogo, inategemea utalii wa sokwe tu, sokwe, sokwe. Rwanda, Kagame anaidhamini Arsenal. Arsenal ikiwa inacheza na Man U, kuna wakati watu milioni 700 wanaangalia mpira huo duniani. Watu milioni 700 wanaona Arsenal wamevaa jezi imeandikwa Welcome Rwanda. 1% ya watu milioni 700 wakisema huko Rwanda ni nini? Wakasema tukaangalie, 1% ya watu milioni 700 ni watu milioni 7. Watu milioni 7 wakija Rwanda, maana yake ni kwamba idadi ya watu wa Rwanda inakuwa karibu na watalii wanaokuja. Maana yake ni kwamba nchi ile inaweza ikamwajiri kila mtu na kuwazima watu wengine nchi za Afrika kwa sababu ya sekta moja ya utalii. Kwa nini najenga hoja hizi? Muone kwamba hali yetu ni mbaya kwa sababu ya ujinga. Sijui kama Moshi mnanielewa. Hali yetu ni mbaya kwa sababu ya ujinga. Sasa hatari kubwa nayoiona ni nini? Hatari kubwa nayoiona ni moja, mmeanza kunormalize. Mnahisi umasikini ni sehemu ya uumbaji na mnatiana moyo. Wakati mwingine mnasema inshallah bana, ukila leo kesho usipokula Mungu ndio ametaka. Hakunaga Mungu anataka mambo ya kiboya hivyo wewe. Hakuna. Mungu akishakuumba ili kwake yeye abaki kuwa muumba, ni wewe kula mema ya nchi. Na ukiona unapita kwenye majaribu ni ili akupe hekima. Hamwezi kuwa babu yako amepita kwenye majaribu ya njaa, baba yako ya njaa, wewe kwenye njaa, alafu unasema huu ni mpango wa Mungu. Acheni kumsingizia Mungu mambo ya kiboya. Huu ni mpango wa Chama cha Mapinduzi, umeshindwa kumeneji economy ya nchi. Na bahati mbaya hatuna wabunge. Hapa hamna mbunge hapa. Kuna boya. Boya huyo. Boya kabisa huyo. Wabunge mnajua wabunge nini? Wabunge mnajua? Wabunge tulikuwa sisi. Sisi. Mimi sikuwa mbunge wa Arusha. Mimi nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilisimama kwa ajili ya nchi. Tulisimama mashehe walipofungwa. Tulisimama misitu ilipouzwa. Tukataka kupigwa mpaka na risasi kwa sababu ya haki. Hapa mna boya. Boya kabisa huyo. Boya. Kila kitu ni ndio. Majaliwa kapaka piko kunywele ndio. Yeah, sio? Boya. Sasa Moshi, tunafanya nini kuepukana na haya mambo?
Hakuna muujiza mwingine wa kupambana na umaskini zaidi ya mipango bora. CCM kwa miaka 63 imeshindwa. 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 Sasa tunafanya nini? Kuna uchaguzi unakuja wa serikali ya mitaa na kuna daftari la kudumu la kujiandikisha kupiga kura linakuja. Moshi, sikiliza kwa makini sana. Nyie mna mashaka na limekuwa ni swali kubwa sana kwenye social media kwamba mheshimiwa, nyie mbona hampiganii katiba mpya? Hii mikutano ni ya kupigania katiba mpya. Hii mikutano ni ya kupigia tume huru. Lakini sasa tunabadilisha ramani kwa sababu bunge ni lao na watakachokitunga sasa hivi, hata tukisema ni katiba, wataleta katiba mbovu. Tunaendelea kudai katiba mpya kwa nguvu zote, lakini sisi tugeuke kuwa tume huru ya uchaguzi ya kibabe. Hawa watu kama wananchi msipoamua mkavaa ujasiri na sura ya mbuzi, mkasema tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji, hawa hawataiba. Mimi nimesema kule Arusha, mimi wameleta bwana mwingine kule anaitwa Makonda. Mimi asubuhi wala msio na wasiwasi. Asubuhi nimesema hivi Arusha, nimesema hivi, atakayetaka kuiba ubunge wangu mimi namuiba yeye kabla hajaiba ubunge. Sasa hiyo maana yake nini? Tukiwa majasiri tukafahamu kwamba tuna price ya kupay, tuna bei ya kulipa, kwamba watoto wetu wasije wakatukana makaburi yetu, ni kwamba tunakubaliana kuanzia sasa, nyie sio wafuasi wa Chadema, nyie sio wanachama wa Chadema, nyie ni makamanda ambao mtashiriki mchakato kuanzia sasa, na kwamba kura haitaibiwa. Mtapiga kura, mtatafuta kura, mtalinda kura, na kama noma bora iwe noma. Tukifika hapo leo Ruto amevunja baraza zima la mawaziri. Ni watoto wadogo waliingia barabarani kudai haki. Watoto wadogo, sio watu wazima, hawana chama. Walisema ni tribalist, partyless. Hawana chama, hawana kabila. Wamefanya Ruto amerezesi kila kitu, na leo kavunja baraza la mawaziri. Tukiwa majasiri, tume hii ya uchaguzi itatoa viongozi wa Chadema. Tukiwa majasiri, katiba hii ya kijinga itatoa viongozi bora, na tukiingia madarakani tunakwenda kuibadilisha. Tunaonewa si kwa sababu wanaotuonewa na nguvu, tunaonewa kwa sababu sisi tunaelekeza uoga kuliko imani katika mapambano ya haki. Stephen Biko alisema maneno haya, ni afadhali binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Sasa je, mtazamo Mheshimiwa Lema, wewe mbona alivyokuzidi ulikimbia? Mimi nilisikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto. Sasa ingekuwa ungefanyaje? Ungefanyaje? Ningekaidi sauti ya Bwana? Hapana, sio. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.